Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana min sulalatin min tin faja'alahu fi ahsani taqwim wa faddalahu ala sa'iril makhluqin wa karramahu bil aqli alladhi yubaddilu shakkahu bil yaqin wa ja'ala lahu 'aynayn wa lisanan wa shafatayn thumma hadahu najdain. Wa salatu rabbi wa salamuhu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin sayyidul qawnayn wathaqalain sayyidul arab wal ajam. Al-mi'raju safaruhu wal buraku markabuhu wa kaba kausaini au adna manziluhu. Allahu sharrafahu wa Jibrilu khadimuhu. Faya ayuha arrajuna shafa'atahu sallu alayhi wa alihi wa sallimu taslima. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, nimesimama au nimekaa mbele yenu ambapo ni mwezi mtukufu wa Muharram, ukiangaliwa ni mwaka mpya wa Kiislamu, ni mwezi ambapo familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi ilipata madhila, ilipata tabu, ilifanyiwa kila aina ya ubaya katika ardhi ya Karbala. Tunamzungumza al-Imam al-Hussein, mtoto wa Ali bin Abi Talib, mtoto wa Fatima, mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Ilikuwa ni faradh au ilikuwa kama kawaida Waislamu wanapoingia mwezi au mwaka mpya wa Kiislamu, basi yatakiwa kila mmoja asherekee mwaka mpya wa Kiislamu. Kwa upande wa madhhabi ya Ahlul Bait imekuwa ni tofauti na jinsi inavyotarajiwa. Nitamzungumza al-Imam al-Hussein katika mada yangu niliyoiandaa ikienda kwa jina la Madhahir min shakhsiyati al-Imam al-Hussein alayhi salam, ambapo nitajaribu kumwangalia al-Imam al-Hussein katika tawadhuhu alayhi salam, alikuwa vipi? Alikuwa vipi mnyenyekevu? Unyenyekevu wake ulikuwa vipi al-Imam al-Hussein alayhi salam? Tukipata fursa pia tutajaribu kutizama hilmuhu wa afuhu, upole wake na kusamehe kwake kulikuwa vipi al-Imam al-Hussein alayhi salam. Pia tutajaribu kutizama juduhu wa karamuhu, tutajaribu kutizama hilo, wema wake na ukarimu wake alikuwa vipi al-Imam al-Hussein alayhi salam. Pia tutajaribu kutizama ibauhu, msimamo wake katika ardhi ya Karbala. Tukipata fursa siku nyingine tutajaribu kuangalia as-sarahatu wal-jur'atu fil istirhar bil haqqi. Tutamalizia na ibadatuhu wa taqwahu. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Al-Imam al-Hussein alayhi salam, tukimtizama katika swala zima la tawadhu, Unyenyekevu. Hapa sisi ambapo tumeweka majalis tunamzungumza al-Imam al-Hussein, tunatakiwa tuige yale ambayo alikuwa akiyafanya al-Imam al-Hussein katika swala zima la unyenyekevu. Kama al-Imam al-Hussein alikuwa ni mnyenyekevu, basi kwamba sisi tunaweka majalis kumzungumza al-Imam al-Hussein, tunatakiwa tuwe wanyenyekevu kama alivyokuwa al-Imam al-Hussein alayhi salam. Al-Imam al-Hussein ameumbwa, amejengeka na tawadhu, unyenyekevu, na pia ameepushwa na anania, umimi, ubinafsi. Al-Imam al-Hussein hakuwa mbinafsi. Al-Imam al-Hussein alikuwa yupo tayari kama yeye ana jambo fulani linamwendea vizuri, lakini kuna jirani yake au ndugu yake katika mji mwingine linamwendea vibaya, basi al-Imam al-Hussein alikuwa akifanya vyovyote iwezekanavyo, lazima yule mtu aende akamkidhi haja zake, akamtolee matatizo yake kama akiwa na uwezo. Sisi tunatakiwa tuige tabia hiyo aliyokuwa nayo al-Imam al-Hussein. Siku moja al-Imam al-Hussein akiwa katika pitapita zake, alipita sehemu fulani kulikuwa kuna watu wenye maisha ya chini mno. Alipita sehemu ambapo kulikuwa kuna masakini walikuwa katika nyumba yao nje wametandika jamvi, Kiswahili kingine mkeka, kwa lugha ya Kiajemi wanaita sufre. Wale watu chakula chao ni cha hali ya chini mno. Tizama al-Imam al-Hussein amepita katika familia ile. Wale mabwana walivyomuona Imam wakamwambia halumma, wakamuita akamwambia jiunge nasi ya Aba Abdillah, jiunge nasi ewe Aba Abdillah. Al-Imam al-Hussein kama tunavyojua alikuwa ni mtu mkubwa kipindi hicho, ni mjukuu wa Mtume. Leo hii mtoto wa rais kama anakwenda sehemu fulani, anaenda katika mkoa fulani, watu wakamkaribisha chakula, huwezi ukamkaribisha chakula cha ajabu ajabu. Lazima pawe na kitu kinaitwa buffet hapo, kuwa kuna kachumbari, kuna pilau, kuna kila aina ya chakula, ili mjisikie kwamba tumemkaribisha mtoto wa rais. Lakini al-Imam Hussein alikaribisha chakula ambacho kilikuwa ni mikate iliyokuwa imelala. Akafungua kitambaa chake, akageuka kuwageukia ile familia. Al-Imam al-Hussein akasoma aya inayosema inna Allaha la yuhibbul mustakbirin, hakika Mwenyezi Mungu hawapendi wenye viburi, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufanya kibri. Ukiwa na pesa, ukiwa na mamlaka, hutakiwi kuwa na kiburi. Unatakiwa kuwa na heshima kwa watu wakiwa na hali ya chini. Kwa Imam al-Hussein alikubali wito wa wale watu na wakawasomea aya inna Allaha la yuhibbul mustakbirin. Kisa kimoja kilitokea katika mji wa Dar es Salaam. Hatuna uhakika kama ni cha kweli au ni cha uongo, lakini kilitokea. Mtoto mmoja wa tajiri mmoja katika mji wa Dar es Salaam alikuwa akirudisha gari yake nyuma ili aweze kuondoka akiitoa parking. Kwa bahati mbaya akaigusa taa za mbele gari nyingine iliyokuwa imepaki karibu yake, ikapasuka taa za mbele. Mwenye lile gari akaja akasema, kwa nini umegonga gari langu? Sasa yule mtoto alikuwa baba yake ni mtu mwenye pesa mno. Akamwambia, basi acha ile gari, twende nikakupe ufunguo wa gari jipya tofauti na ile lenye thamani kuliko ile. Tizama kibri. Kwa kuwa yeye ana pesa, anamwambia acha gari hili, nitaenda kukupa gari jipya lenye thamani kuliko hili. Yule bwana akamwangalia, akatingisha kichwa, akaingia katika gari lake lile lilogongwa likapasuka taa. Akamwambia, vipi, mbona unaondoka? Akamwambia, Baba yako wewe anauza maandazi hapa mjini, baba yako wewe anauza maji hapa mjini, hana pesa ya kunilipa. Akaondoka na gari lake. Pale wakawa wamekutana mafahari wawili. Alivyoondoka yule anauliza sasa kwamba mimi ni baba yangu ana pesa, nina uwezo kumlipa yeyote yule labda nimeharibu chombo chake. Huyu namwambia nimlipe, kwa nini hataki? Anaambiwa baba yake ya huyo kijana aliondoka ana visima zaidi ya 5 katika nchi za Kiarabu, anamiliki visima vya mafuta zaidi ya 5 katika nchi za Kiarabu. Kwa hiyo ana pesa sana. Hii yote ni kibri, kwa kuwa nina pesa naweza kufanya lolote, ni kibri. Al-Imamu Hussein alikuwa ni mjukuu wa Mtume Muhammad, alikuwa na uwezo kuidharau ile familia na kusema hapana, siwezi kula chakula cha maskini. Lakini hapana, akakaa akawaambia inna Allaha la yuhibbul mustakbirin, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufanya viburi. Kwa hiyo hapa tunapata somo, tujifunze kuishi pasina ya kuwa na kiburi kwa kumwiga Al-Imam Al-Hussein alayhi afdhal salatu wassalam. Basi faqalu halumma ya Aba Abdillah, akawasomea ile aya. Al-Imam Al-Hussein akala pamoja nao. Alipomaliza chakula kile akawaambia wale mabwana, akawaambiaje? Ajabtukum faajibuni, mmenikaribisha chakula ninyi, nimekaa na nyinyi, tumekula wote chakula, nimeitikia wito wenu, basi na mimi ninawakaribisha katika nyumba yangu, naomba muitikie wito wangu. Al-Imam Hussein anataka kuwarudishia kufanya wema pia kwa wale masakini. Lakini kumbuka Al-Imam Hussein pale hajamwambia mke wake nyumbani kwamba nitakuja na wageni, hajamwambia ni wageni wangapi ninakuja nao, na wala hana uhakika nyumbani kama kuna chakula. Leo hii akajitokea shekhe alipotoka huko, labda ameenda shule, karudi na vijana 7 wa bwenini. Amefika tu ghafla pale, anamwambia mke wangu hawa watalala hapa, watakula hapa. Anaweza kumwambia umerogwa. Kutokana na hali gani? Anaijua hali ilivyo. Hujaacha chakula, hujaacha pesa, hujaacha nini, japokuwa mchele upo, lakini hujanipa taarifa. Al-Imam Hussein anafika pale, hana uhakika kama ndani kuna chakula. Akamwambia mke wake, akamwambia ya Rubab, ambaye ni mke wa Al-Imam Al-Hussein, akhriji ma kunti tadakhirin, toa kile ambacho ulikuwa kikihifadhi tuwape wageni. Mwanamke ni mtiifu, akasikiliza alichoambiwa na mume wake, chote kile alichokuwa amehifadhi akakitoa akampa Al-Imam Hussein kwa ajili ya wageni, na wakala pamoja naye. Na hii ndio akhlaqi na tabia ya upole aliyokuwa nayo Al-Imam Hussein. Ni moja tu katika mambo mengi aliyokuwa nayo Al-Imam Hussein alayhi afdhal salatu wassalam. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Tukija tukitizama swala zima la upole wake na unyenyekevu wake, upole wake na kusamehe kwake, hii ni tabia ambayo alikuwa nayo Al-Imam Hussein, na sisi tunapaswa kuiga hii. Amejifunza Al-Imam Hussein tabia hii kupitia babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Mtume Muhammad alikuwa akiwasamehe wale ambao walikuwa wakipigana nao vita kwa ajili ya kuisimamisha risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa akiwaeka karibu wale ambao walikuwa wakifanya madhambi na anawapa matumaini upya kwamba kuna maisha baada ya kutubia. Anawapa moyo, anawaongoza katika njia iliyokuwa ya haki. Wale waliomtukana, wale waliomtupia mawe, wale waliomvunja meno, Al-Imam Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wote wale waliwasamehe na akawavuta karibu na kisha akaongoza katika njia ya haki. Tabia hii kwa kuwa Al-Imam Al-Hussein ameleleka katika nyumba ya utume, ameichukua tabia hii kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Akafanya kosa kijana wake, kisheria ni lazima apate adhabu kutokana na kosa lile. Basi faamara an yudhraba, Al-Imam Al-Hussein akaamrishwa bwana yule akamatwe na apewe adhabu kwa kile alichokifanya. Basi akakamatwa yule kijana, akawekwa mbele ya adhabu ili adhibiwe. Wakati anapitishwa mbele ya Imam Al-Hussein kwa upole kabisa na sura ya kuonesha kwamba kile alichokifanya ilikuwa ni kosa na ametubia kimoyo, na ukimwangalia sura yake anaonekana kwamba katubia kosa lile. Akamwambia, ya maulai walkadhimina alghaidh, na wale wenye kuzuia hasira. Ni aya hii. Alipoisoma aya hii Al-Imam Al-Hussein akawaambia, khallu anhu, mwacheni, mwacheni, mwacheni kwanza. Wale watu wakamwachia yule bwana, akawa amesimama akiwa katika hali ya kuwa na aibu na kosa alilokuwa amelifanya. Basi akasikia kidogo moyo umepata pumzi kidogo kutokana na lile swala la imamu amewaambia wale wamwachie. Akamwambia, ya maulai wala afina anin nas, na wale wenye kuwasamehe watu. Imamu alimwambiaje? Akamwambia, qad afautu ank, nimekusamehe. Tizama, umefanya kosa ambalo unatakiwa upewe adhabu, ambaye aliotoa amri ni mkuu, ambaye amri yake haipingwi na yoyote, lakini anakuambia moja kwa moja nimekusamehe. Moyo wa kusamehe alikuwa nao. Tunatakiwa tujifunze moyo wa kusamehe. Leo hii katika Waislamu unakuta kuna watu wanakaa miaka zaidi ya 20, walikosana miaka 20 iliyopita, mpaka leo hawaongei, au wakiongea wanapishana na angaliana hivi. Ukimsalimia mtu kama vile kaitikia, kama hajaitikia unasema oh. Haijulikani kaitikia au hajaitikia. Jifunze kusamehe. Al-Imamu Al-Hussein alikuwa akisamehe, na huu ndio mwezi wa kusameheana. Anawaambia wala afina anin nas, na wale wenye kuwasamehe watu. Imamu anamwambia qad afautu anka, nimekusamehe. Hakuridhika yule bwana, akamwambia ya maulai wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kufanya wema. Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kufanya ihsan. Al-Imam Al-Hussein Muhammad wa ali Muhammad salawat. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya ihsan. Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya wema. Al-Imam Al-Hussein akampa jawabu gani? Akamwambia anta hurrun liwajhi llah, upo huru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Akamuongezea maneno mengine akamwambia wala kadhifun ma kuntu utik, na nitakupa maradufu ya kile ambacho nilikuwa nikikupa kabla. Unasamehewa na bado unaongezewa shaharia. Sehemu zingine unasamehewa, unaulizwa unataka kazi, utaki.
Kama hutaki kazi, ondoka. Kiswahili cha mtaani kule wanasema kama hutaki kazi, chapa mwendo. Yaani unafukuzwa pasina ya kuwa na hata huruma. Al-Imamu al-Hussein alikuwa hayupo hivyo. Mtumwa wake amefanya kosa, amemsamehe na anamwambia nitakuongeza kile ambacho nilikuwa nikikupa. Ni mambo muhimu ya kujifunza katika upole na kusamehe kwa Al-Imamu al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Kwa haraka haraka, kutokana na muda niliopewa, tutakimbilia kipengele cha juduhu wa karamuhu. Wema wake na ukarimu wake alikuwa vipi Al-Imamu al-Hussein alayhi salam? Al-Imamu al-Hussein alikuwa ni mkarimu. Al-Imamu al-Hussein alikuwa akiwahurumia mafukara, masikini, walmuhtajin, na wale wenye kuhitajia. Al-Imamu al-Hussein alikuwa akiwaonea huruma wajane na alikuwa akiwaonea huruma mayatima. Tabia hii amejifunza kwa babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, miongoni mwa sifa kubwa alizokuwa nazo, alikuwa akiitwa baba wa mayatima. Alikuwa ni mtu wa kuonea huruma wajane, ni mtu wa kuonea huruma mayatima, alikuwa akiwaonea huruma mafukara na wasiojiweza. Al-Imam al-Hussein ameiga tabia hii kupitia babu yake Mtume Muhammad. Nitatoa kisa kimoja ndio niendelee hapa kuhusiana na juduhu wa karamuhu. Babu yake alikuwa vipi, kisha Al-Imam al-Hussein akaiga tabia ile kupitia babu yake. Kisa maarufu na hadithi maarufu imepokelewa katika vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi alikuwa akitoka katika kuelekea sala ya Idi. Ni hadithi maarufu hii. Wakati anatoka njiani akakuta watoto wakicheza cheza, piga mpira, lakini pembeni akamkuta kijana mmoja, mtoto mmoja amekaa huku akilia. Mtume hakupenda lile, lakini kwa sisi tabia yetu ukikuta mtoto wa mtu analia, basi yule hakuhusu. Labda mwenzako akikwambia labda anakuambia achana naye huyu mtu, acha tumwache, mama yake atakuja kumchukua, baba yake atakuja kumchukua. Haikuwa tabia Mtume Muhammad. Akamkuta mtoto yule analia, Mtume Muhammad akamsogelea yule kijana akamwambia, ma yubikika ya sabi, kitu gani kinakuliza ya kijana? Sasa yule mtoto anamjibu Mtume Muhammad hali ya kuwa hafahamu kwamba huyu ni Mtume Muhammad. Subhanallah. Anamwambia, ya rajul, inna abi qad mata fi ihda alghazawati ma'a rasulillah, babu yangu mimi amekufa katika moja ya vita akiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Katika vita alipopigana Mtume Muhammad, baba yangu alikuwepo katika vita moja, alikufa huko, na mama yangu akaolewa na asiyekuwa baba yangu, akaolewa na mume mwingine. Tabaan, hapa mwanaume anapofariki au mwanaume anapoachwa na mwanamke, hususan akiwa na watoto yule mwanamke, basi mwanamke anaishi katika maisha magumu au mazingira magumu sana ya mitihani. Atakuwa radhi kufanya lolote ili mradi mwanaye aweze kupata chakula. Basi yule mtoto anamshakia Mtume Muhammad, anamwambia mama yangu akaolewa na asiyekuwa baba yangu. Sasa yule baba yule, fa akala mali wa akhadha dari, akachukua mali zetu ambayo ilikuwa ni urithi wa baba yangu, akachukua nyumba yangu ambayo ilikuwa ni urithi wa baba yangu. Sasa Ilipofika siku ya Idi ambaye ndio leo unaniona hapa, nataka nitoke na mimi nifurahi, naona watoto wenzangu wamevaa nguo za Idi wanacheza, nguo za sikukuu wanacheza. Basi kuona katika hali hile, fatajaddada huzni, huzni wangu kawa upya tena. Ndio maana unaniona hapa ninalia, arian, niko uchi, sina chochote, sina nguo, jaian, nina njaa. Basi Mtume Muhammad akamwambia yule kijana, je, utaridhia mimi niwe baba yako na mke wangu mimi awe mama yako na Fatima awe dada yako na Hassan na Huseini wawe ndugu zako? Akamwambia na Ali awe ami yako. Je, utaridhia hivi? Mtoto ndo akashtuka kwamba huyu kumbe anayemzungumzisha ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akasema, kaifa la ardha ya Rasulullah, vipi nisiridhie ewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Nataka kuonesha jinsi gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ale alikuwa akiwapenda mayatima, na Alimamu Hussein alijiunga, alichukua tabia hii kutoka kwa babu yake. Mtume Muhammad akamchukua kijana yule akampeleka katika nyumba yake, akampa chakula, akamvisha mavazi ya Idi, kisha akatoka naye akapita kwa wale vijana ambao walikuwa wakicheza pale karibu, akaanza wale wakamuuliza, kwa nini unalia? Ulikuwa ukilia hapa muda si mrefu, lakini muda tu sasa hivi unacheka na una furaha, ni kipi kinachokuchekesha? Akawaambia, sasa nilikuwa sina baba mimi, Mtume Muhammad amekuwa baba yangu. Nilikuwa sina mama, mke wa Mtume Muhammad amekuwa mama yangu. Nilikuwa sina dada, Fatima binti wa Mtume amekuwa ni dada yangu. Nilikuwa sina ndugu, Hassan na Hussein wamekuwa ni ndugu zangu. Na nilikuwa sina ami, Ali bin Abi Talib amekuwa ni ami yangu. Sasa vipi nisicheke? Wale watoto kutokana na ile hali ambayo Mtume Muhammad ni mtu mwenye daraja kubwa, wakasema tunatamani na sisi baba zetu wangekufa katika vita ili Mtume Muhammad awe baba yetu. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Ni upendo wa aina gani Mtume Muhammad alikuwa akionyesha watoto na mayatima mpaka hadi wanatamani kwamba baba zetu na sisi wangekufa na sisi Mtume Muhammad awe baba yetu. Ni upendo wa hali ya juu. Sasa tabia hii na upendo huu alijifunza Al-Imam Al-Hussein kupitia babu yake. Sasa kisa kimoja cha bedui mmoja wa Kiarabu aliingia katika mji wa Madina. Tunatizama juduhu wa karamuhu, wema wake na ukarimu wake. Yule bedui akauliza katika mji ule, akauliza akasema, ni nani mkarimu mno katika mji huu? Ni nani ambaye ni mkarimu, mwenye kutoa, mwenye uwezo wa kutoa pasina hata ya kuuliza katika mji huu ni nani? Fadulla ala al-Hussein. Watu wakamuonesha, bana, mtu tunayejua kwamba ni mkarimu katika mji huu ni al-Imam al-Hussein alayhi salam. Akauliza yuko wapi? Akaambiwa yupo msikitini. Fadakhala al-masjida fawajadahu musalliyan. Akaingia msikitini yule bwana akamkuta al-Imam al-Hussein akiwa anasali. Sasa fawaqafa, akasimama yule bwana katika sehemu pembezoni mwa mlango, pembezoni mwa Imam Hussein alipokuwa akisali, akaanza kusoma mashairi. Mashairi haya ni ya kumtoa, wanasema ya kumtoa nyoka pangoni. Kiswahili cha sasa wanasema anampanga. Yaani kumpanga ni mtu kwamba haumuombi wala humwibii, isipokuwa yani unampa maneno ambayo ye mwenyewe atatoa pesa. Kwa hivyo akaanza kumsomea mashairi ambayo akaanza kusema, lam yakhibil ana man rajaka wa man harraka min duni babika alhalaqa Kamsomea mashairi mengi marefu, akamwambia bana, hakuwahi kutoka patupu mtu anayekutembelea wewe, na yule aliyegonga mlango wako hakuwahi kutoka mtupu pasina kitu chochote. Akamwambia anta jawadun wa anta mu'tamadun, wewe ni mkarimu na wewe unategemewa. Abuka kad kana qatilul fisaq, baba yako alikuwa ni muuaji wa mafasid. Baba yako alikuwa ni muuaji wa mafasid, akimaanisha baba yake al-Imam Hussein ni nani? Akimaanisha Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Akamwambia laula alladhi kana min awailikum kanat alaina aljahimu muntabiqa, kama si yule ambaye alikuwa wa kwanza miongoni mwenu, basi jahannam ingetuangukia sisi. Wa kwanza miongoni mwao alikuwa ni nani? Ali bin Abi Talib, akimaanisha baba yake na al-Imam al-Hussein. Kwa hiyo anamwambia maneno haya al-Imam al-Hussein akiwa katika sala. Al-Imam al-Hussein akamaliza sala, akatoa salamu. Hakuongea chochote kwamba aanze kumgeukia kumwambia basi ongea mengine nisikie ili nifurahi. Hapana. Akamwambia imebaki chochote katika baiti ya mali? Yule bwana akamwambia ndiyo kimebaki. Akamwambia alfa dinarin, zimebaki 4000 dinaran, zimebaki dinari 4000. Faqala hatiha qad jaa man huwa ahaqu biha minna, zilete dinari hizo, hakika amekuja mtu ambaye anastahiki zaidi kuliko sisi. Yani zimbaki dinari 4000 katika Baitul Mal, anamwambia zilete zote, amekuja mtu ambaye ana haki zaidi na hizo dinari kuliko sisi. Kisha Imam Hussein alipoletewa zile dinar akazifunga katika mfuko, katika kitambaa alichokuwa amekivaa akazifunga, kisha akatoa mkono wake pasina yeye, huku akimwonea aibu kwa sababu anaziona ni chache mno pesa zilizokuwa zimebaki. Akatoa huku akimpa yule bwana, akamwambia khudhha fa inni ilaika mu'tadhirun, chukua dinari hizi, hakika pia ninakuhurumia, ninakuomba msamaha. Wa'lam bi anni alayka dhu shafaq, naelewa ya kwamba mimi ninakuonea huruma pia kwa maneno umeyatamka mengi, umezungumza maneno mazuri, umetoka mbali, lakini nakupatia dinari 4000, nisamehe kwa hili. Akaendelea akamwambia lakin raiba zaman dhu ghairin, akaambia lakini shaka ya wakati imeshapita. Walkafu minni qalilun nafaqa, na mkono wangu ni mchache wa kutoa, yani kile ninachokupa ni kichache. Basi yule bwana akachukua zile pesa hali ya kuwa analia. Fa akhadhaha al-a'rabiyyu wa baka, akachukua zile pesa yule bedui ya Kiarabu akaanza kulia. Al-Imamu akashangaa na akamwambia la'allaka istaqlalta ma a'tainak, huenda umekichukulia kwamba ni kidogo sana hichi tulichokupa. Akamwambia hapana, isipokuwa kinachoniliza ukarimu ulikuwa nao, wema ulikuwa nao, alafu baadaye udongo utakuja kukutafuna kweli. Kaifa yaakulu turab judak, anasikitika kwamba mtu mkarimu kama huyu baadaye atakuja kuondoka, udongo utamtafuna. Anasikitika jambo kama lile. Kwa hiyo al-Imam al-Hussein alayhi salam alikuwa ni mtu mkarimu, na ukarimu huu amejifunza kwa babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo hii sisi tunaishi katika mazingira haya tunayo, aliyekuwa na jambo lake ndo huyo huyo linamtosha yeye. Mwenzake mtu kaishiwa labda kitu fulani, bana sina unga nisaidie kidogo, anamwambia kama wiki hujamuona Musa basi subiri miezi mitatu. Ndo hali tulikuwa nayo. Tunatakiwa tubadilike, tuwe katika hali ya ukarimu, hali ya kujitolea pasina ya kuwa kujali kwamba fulani ana pesa basi siwezi mkamsaidia kwa sababu ana pesa. Haiwezekani.
Tujifunze maisha aliyoishi al-Imam al-Hussein alayhi afdal salatu wassalam. Kwa hivyo naona shekhe ananiashiria muda wangu umekimbia. Al-Imam al-Hussein anatufunza mambo mengi mno. Al-Imam Hussein katika uwanja wa Karbala alionyesha msimamo wake, ambapo haya kama tukija kupata wasa katika masiku mengine ni ndefu, nitaweza kuweza kumalizia pale nilipoishia. Al-Imam al-Hussein anatukusanya katika mambo mengi. Al-Imam al-Hussein ndiyo kama ramzi ya maisha yetu tuliokuwa nayo sasa hivi. Fakutila man kutil, wasubiya man subi, wa uqsiya man uqsi, wajara alqada'u lahum bima yurja lahu husnul mathuba, idh kanat al-ardu lillah yurithuha man yasha min ibadihi wal aqibatu lilmuttaqin, wa subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.